Neno letu leo linasema utukufu umekuzukia, inuka uangaze. Tunavyozungumza kwa habari ya utukufu, tunamaanisha kwamba ni growth, ukuaji wa fahari, ukuaji wa ule wa ile heshima. Kwa hiyo tunazungumza kwa habari ya kuinuliwa, kwamba umeshainuliwa, sasa ni wakati wa kuinuka uweze kuangaza kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ambaye anaweza kumuinua mtu, ni Mungu mwenyewe ambaye anakuwa anampa mtu heshima au hadhi fulani. Kwa hiyo Mungu anapoachia utukufu kwenye kipaji chako, utukufu kwenye nafasi yako, kwenye masomo, biashara au kitu chochote kile, uelewe kwamba lengo lake ni kwamba anaiachilia hii nuru ikuzukie, utukufu ukuzukie, ili uweze kuwagusa au kuwaangazia na watu wengine. Sehemu nyingine Mungu anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake sisi ni nuru ya kuwaangazia wengine waliopo gizani wapate kumjua Mungu. Kwa hiyo angazia watu wa neno lako la faraja, angazia watu waliokosa matumaini, angazia watu waone uwezekano wa kuanza upya baada ya kuchoka muda mrefu. Kwa hiyo waone pia kwamba una tumaini la wokovu kupitia neno lako ambalo utawaambia. Kwa hiyo kama Mungu amekupa maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, unayo nafasi ya kuinuka na kuangaza kwa ajili ya mataifa. Usiogope kuyalea, maana maono makubwa ni Mungu amekupa, na nuru tayari imekwisha kukuzukia. Mungu amekuzukia utukufu wake ili usiwe mtu wa kawaida. Na ukishajua kwamba wewe si mtu wa kawaida, utaanza kutenda mambo makubwa. Utukufu mwingine utakuja kwa mateso, lakini usiogope, kwa sababu kuna uwezo mkubwa Mungu ameweka ndani yako. Kuna akili kubwa, kuna kipaji kikubwa, na kuna mwonekano ambao unafaa kabisa kwamba Mungu ameuweka. Usiogope kabisa mazingira, maana kikubwa ni kuangalia Mungu ameweka nini ndani yako. Amen. Utukufu wa Mungu upo kwenye kila kitu chako. Kwa hiyo usijidharau. Kisha pata tu utukufu wa Mungu. Kisha hisi tu Mungu anataka kukutumia, amekuchagua, usijidharau hata kidogo. Unapojidharau unafifisha nyota yako. Unapojidharau unazuia utendaji kazi wa malaika juu ya maisha yako. Lakini unapokiri ushindi, unaposimama kwenye nafasi yako, inakuwa rahisi kuangaza, kuinuka na kuangazia watu wengine. Kwa nimalize kwa kusema kwamba utukufu uliokuzukia ni wa kimungu. Lengo la Mungu watu wengine waneemeke na nuru iliyo juu yako. Kwa hiyo usijifungie, usijidharau, inuka uangaze na Mungu akubariki.